Lazima uangalie wewe ni misionari katika lipi, na hasa tunapofanya umisionari katika kazi za mikono yetu. Hakikisha kila mahali ambako upo unafanyika kuwa misionari, kwa maana mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe kwa pendo lake. Na unaweza ukajiuliza ni mara ngapi ambako wewe umesimama kwa gharama kusapoti kazi ya Mungu? Ni mara ngapi? Inawezekana wewe sio mchungaji kama mimi, wala sio mwinjilisti kama yule pale, wala si padri, wala sio sister ambaye umejitoa maisha yako ya ukaishi maisha ya utawa. Lakini ni lini na ni wapi na ni nini unachokumbuka cha gharama ambacho umetoa kwa kazi za kimisionari na kuwa misionari, ukawa misionari pamoja na Mungu aliyeijia dunia hii? Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu ndiyo misionari wa kwanza aliyeijia dunia hii ikiwa na giza na utupu na ukiwa, na yeye akasema let there be light, na iwe nuru. Akaumba matumaini katika mahali pasipokuwa na matumaini, na giza likaondolewa. Kanisa leo tuna maeneo yamejaa dhiki, ukiwa, utupu na giza. Hivi unavyokaa hapa leo na kukuwekea flat screen hizi na kuhakikisha ibada hii inaruka kidigitali, kuna Wakristo wenzetu ambao wanakaa kwenye magogo ya minazi hapa Dar es Salaam. Yaani sio mkoani, hapa Dar es Salaam kwenye diocese yetu. Jana tulikuwa na maeneo ya misioni. Wiki hii tumefanya umisioni katika jimbo letu la Kaskazini. Tulituma watu, tulikwenda na magodoro yako hapo nje, na magodoro na mikeka na masufuria. Tumekaa chini ya miti na wamisionari waliokuwa pale kwa kukesha. Na jana tumehitimisha hiyo misioni. Na pale mahali hakuna, tulikuwa tunaabudia chini ya mkorosho, hakuna hata jengo, tunaanza kujenga pale. Sijui unaweza ukawa na biashara, ni una cheo, ni mkurugenzi, sijui ni nani, Mungu amekubariki, una fedha nyingi benki tena hazina hata kazi, una na magari yamekaa hapo nyumbani, unajiuliza leo nitoke na gari gani? Lakini kuna wachungaji wanaotumika wanatembea kwa miguu. Wengine mna vitu vingi. Ni lini umesema ngoja ninunue pikipiki katika hii biashara yangu ya mwaka huu, nitanunua pikipiki nipeleke kanisani ili isaidie wale wachungaji na watumishi wa Mungu wanaofanya kazi maeneo magumu ya kimisioni? Ukawa misionari pamoja nasi. Ni lini umewahi kufikiria hivyo? Ni lini? Mtu mmoja alikuja ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, namshukuru Mungu na nitamuombea, na nilimuombea. Akaniambia nilisikia kuna mapadri wako Morogoro ndani ndani na walikuwa hawana nyumba, hawana mahali pa kukaa, na nikajenga ile nyumba ya mapadri kwa gharama zangu, nikatumia zaidi ya milioni 170 kujenga nyumba nzuri ya mapadri. Yaani tunazungumzia sadaka za hivyo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nazungumzia sadaka za hivyo ambavyo umewahi kutoa kitu ambacho ananieleza mchungaji, nimejenga nyumba ili mapadri waweze kufanya utume wao huko Morogoro, nikatumia zaidi ya milioni 170. Ananiambia hata nyumba yenyewe ninamshukuru Mungu imekuwa ya baraka, na sasa pale nilipojenga ile nyumba mapadri wamefanya kazi yao kwa uhuru, na sasa pamekuwa ni parokia kubwa. Huyo ni mtu mmoja anazungumza. Mwingine anasema nimepaua jengo huko misioni, nimepeleka mabati, nimepeleka simenti mifuko mia ngapi sijui, nimejenga. Leo tunafika mahali wenzetu wanaabudu kwa shida, na Wakristo wana fedha nyingi ziko benki, wana mahela, wanaendelea kuongeza bondi na kununua bondi na kununua bondi. Wekeni hazina zenu mahali ambako hapana kutu wala wezi wala wanyang'anyi, kwa maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Yaani unapotoa sadaka na kuwezesha kazi ya Mungu na kazi za umisioni kufanyika. Kama Wakristo wangekubali kufanya kazi, wachungaji na mapadri na watumishi wa Mungu, tusingekuwa na shida ya kuwafikia watu. Wengine wanahitaji huduma ya maji safi, kuchimba visima. Wengine wanahitaji hospitali, huduma za afya. Wengine wanahitaji huduma za shule na elimu huko maporini.
Na eneo ni pana mno la kuwafikia hawa watu. Lakini Wakristo wengi fedha zao ni za kwao. I, me and myself. Unatumia kama drip ya malaria, yani ni wewe na maisha yako, ni wewe na watoto wako. Yule mwanamke mjane akamwambia Elisha, najiokotea kuni mbili nikajipikie mimi na mwanangu tule kisha tukafe. Eliya akamwambia, toa kwanza, kwa sababu kwa kweli ukila hicho ambacho unafikiri unakula wewe na mwanao, kufa utakufa. Kwa maana yule mwanamke anasema tunajipikia mimi na mwanangu tule kisha tukafe, kwa sababu hatuna tena chakula kingine. Kwa hiyo kula wewe na mwanao peke yako, mnakula ili mfe, lakini mkitoa mtaishi zaidi. Mtaishi kwenye biashara, mtaishi kwenye huduma, mtaishi kwenye baraka, mtaishi kwenye neema. Yule mwanamke alipotoa, Elisha akapokea ile mikate, akala, akamtabiria, akamwambia lile pipa la unga halitaisha, wala ile chupa ya mafuta haitakoma mpaka Mungu atakaponyeshea mvua juu ya nchi. Kwa nini makampuni hufa? Kwa nini biashara hufa? Kwa nini mitaji inakufa? Kwa nini hali ya kiuchumi ya watu inakufa? Kwa nini mapato ya watu yanakufa? Ni kwa sababu mnakula ninyi tu na watoto wenu, na umejiwekea tu bajeti yako ni mimi na mtoto wangu. I, me and myself. I, me and myself. Biblia inasema aitakaye nafsi yake, aipataye nafsi yake, aipendaye nafsi yake ataipoteza, na yule aipotezaye ataipata. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu sana asubuhi ya leo, uanze kuona umuhimu wa kuwa misionari. Mwambie jirani yako kuwa misionari. Hakikisha unakuwa misionari.